Nimeona unaambia kwamba wewe tension ya kuachia track zako ni una acha teaser either TikTok na sehemu nyingine, then watu wakivibe siku mbili mbele tunaachia track, lakini kuna wasanii wenzako ni hawaachii teaser tu na kiki fulani hivi, amedate na fulani, ameachana na fulani, ametukanana, ametiana vijembe vingi, ndo achie track. Hizo michongo za kiki hujaiamini?
Sijaamini na ndio maana sijai kufanya, sitegemeaji hiyo kitu.
Lakini ndo mchongo watu wanadai unapeleka mjini.
Wao sasa, wao ndio wanapeleka mjini. Mimi kwangu sijaona faida yake na sidhani kama utanipeleka mjini. Mjini wapi tena? Kwa sababu mimi mjini Nataka mjini gani tena?
Ishafika.
Kwa hiyo mimi siamini kwenye hivyo vitu, siamini kabisa. Kwa sababu kwanza kuna wakati mwingine watu wamenipokea kwa staili hii. Nikitaka sana niige au watu wanaoamini kwamba lazima ufanye kiki ndio uende sehemu fulani. Hiyo kiki ninayofanya ambaye nafanya kiki na huku nimetoa ngoma. Kuna mawili, naweza kiki ikabasti alafu ikaua wimbo wangu. Hivyo vitu siwezi kufanya.
Oh, yeah.
Au kiki inaweza kuonekana kiboya. Nikamwambia ulikosa kazi ya kufanya mzee. Sio mimi sio mtu wa kiki. Kwa hiyo wale watu ambao watu mmewazoea au wamezoeleka kwenye kiki, maskendo manini, waendelee kuishi hivyo, waendelee kuishi hivyo, waendelee kusupport muziki yao kwa sababu ndio system yao hiyo. Mimi watu hawajawahi kunisikia mambo ya maskendo, makiki, manini manini kitu kama hiyo. Kwa hiyo waendelee kusikiza muziki wangu sana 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 na vitu vingine ambavyo, lakini sio stories za kiki, skendo hizo sio mambo zangu.
Nakusoma. Sometimes kuna wasanii wengine ambao ni A-list wana bahati nzuri sana kwenye upande wa kiki. Yaani akishtua kitu kinaenda mjini alafu ndio inakuwa trending Instagram kote ambako utapita wanazungumziwa wao. Kipindi ambacho topic zao ziko hot na Beka naye anaachia track. Hivi hujaihofia kwamba watazingatiwa sana wanangu?
Yaani mimi na watu wangu, yaani mimi na afu unajua washabiki wa muziki hao ndo wale wale. Watu wasichokijua washabiki wa muziki wale wale, yani hao hao, yani anasikiza muziki wangu mimi ndo anasikiza na muziki wako wewe huyo huyo. Huyo huyo.
Okay.
Kinachotokea yani inawezekana akasikiza wimbo wako akaonyeshea jamii kwamba anasikiza wimbo wako. Lakini akasikiza wimbo wangu asionyeshee jamii kama anasikiliza.
Anasikiliza ngoma.
Lakini anaosikiza na anaojua na anaopenda. Kwa unachokifanya mimi sio ni nani katoa ngoma au nani kafanya kitu fulani story. Mimi na plani zangu za kutoa wimbo ni story kwa sababu yeye katoa. Hayo hajawahi kuwa maisha yangu.